Tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024 ni mchezo mkubwa kati ya vigogo wawili wa Kariakoo, nikimaanisha Simba na Yanga. Ni dabi ambayo ni kubwa na ni mchezo ambao ni mkubwa. Leo Digital tumeona sio vibaya tukapita mtaani kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki. Wana maoni gani, wana tambo gani kuelekea mchezo wao huo wa tarehe 19 ambao ni siku ya Jumamosi. Na hapa niko mtaani na nitazungumza na baadhi ya mashabiki ambao watatoa maoni yao juu ya mchezo huo wa Simba kati ya Simba na Yanga. Kuna shabiki mmoja hapa. Brother, habari?
Kama kawaida brother.
Unaitwa nani?
Jovan Tarimo.
Jovan Tarimo.
Naam.
Ni shabiki wa kindakindaki wa Simba.
Simba Sports ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Wewe umejipangaje au kwa maoni yako umejipangaje kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Yanga?
Bwana. Afe punda?
Afe.
Yaani afe punda. Lazima mzigo lazima ufike yani. Yaani lazima Yanga afe.
Wewe unajiamini kwamba lazima Yanga umfunge? Ukiangalia michezo hiyo iliyopita hapa ni karibia mitatu Yanga amekufunga, ile ya goli 5, goli 2 na hii ya goli 1 kwenye ngao ya jamii. Unajiamini wewe, kipi ambacho unaona kwamba hiki ama hapa nina nguvu ya kuweza kumfunga Yanga?
Ase kwa kikosi changu nilichokuwa nacho sasa hivi najiamini 100%.
Hebu tupangie kikosi.
Golini Kamara, fullback na Mambesho Marka Pombe, kushoto Mohamed Hussein.
Ndio.
Katikati Chefondo na Hamza.
Ndio.
Namba 6 anaweza kasimama Debla.
Ndio.
Namba 7 anaweza kasimama nani walitoka Mbeya, nani walitoka Mbeya, nani Barua, Edwin Balua. Sawa.
Ndio.
Namba 8 anaweza kasimama nani Kagoma. Ya, namba 9 anaweza kasimama nani Ateba. Namba 10 namtegemea au ya.
Swali la kizushi. Wewe una neno gani kwa mashabiki wa Yanga? Unawaahidi nini au unawaahidi nini timu ya Yanga kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Bwana wasitegemee mteremko waliopata nyuma. Zamani tulikuwa na maduka lakini sasa hivi tuko vizuri. Bwana, watu wa Yanga jiandaeni kwa kichapo. Ubaya ubwela.
Asante sana.
Amini kwamba bwana.
Nashukuru.